Kanisa limekuwa linaomba vitu vingi, na utasikia makanisani watu wanakesha, wanapiga makelele, wananena kwa lugha, lakini kile wanachoomba hawakijui na kile wanachotaka hawakijui, na wala hawapeleki hoja mbele za Mungu juu ya mahitaji yao wanayotakiwa kuyapata. Kwa hiyo sisi tutalenga juu ya kile ambacho tunakitaka. Hatutaki magonjwa, hatutaki maradhi, hatutaki umaskini, na hatutaki kudanganywa na ibilisi na kuleta mizigo yake kutupakilia au kututwika au kutupa kama zawadi. Tunamwambia shetani bye bye, sisi tulishaokolewa, hatuko tena kwenye maagano yale. Na asubuhi nilikuwa nazungumza nikasema ni lazima tufanye agano na Mungu. Tufanye agano na kile ambacho Mungu anakiangalia kwa mtu ni ile agano alilolifanya. Watu wengi hawajui namna ya kufanya covenant au kufanya maagano na Mungu au agano na Mungu. Halo? Mwambie kabisa mimi ni wa kwako. Unashikilia kabisa kwamba mimi ni wa kwako. Nishike mkono wangu wa kuume uniinue. Siko tayari kubaki chini. Unamwambia Mungu, mimi siko tayari kubaki chini. Kama neno lako linasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini, mimi niko tayari kutoka mavumbini. Siko tayari kukaa mavumbini. Siko tayari kukaa jaani mahali panakonuka. Nataka uniketishe pamoja na wakuu. Maisha yako yanaweza yakabadilika kwa sababu unalenga kile kitu unachokitaka ambacho Mungu amekiahidi kukitenda kwako au kukifanya, si ndio? Watu wengi hawaombi hivyo. Wanamwambia toka shetani, aende wapi? Kwani alikuwa wapi? Swali, shetani alikuwa wapi? Tunaondoaga mapepo na mapepo yale lazima tuiambie yaende wapi? Kwa sababu huwezi kuambia toka pepo aende wapi? Lazima atakuuliza unataka niende wapi? Mwambie nenda kuzimu au nenda baharini. Basi ukishaamuru yanaenda. Unakumbuka wakati wa Yesu anamtoa yule mwenye mapepo 3,000, yalimwambia hivi, usitupeleke mtoni, turudishe kwenye nguruwe wale. Ukisoma Wakolosai 1:13 anasema naye alituokoa akatuhamisha na kutuingiza. Unajua lazima ukubali kuingia. Usikae nje, ukae wapi? Ndani. Unajua ili neno la Mungu liweze kufanya kazi au kufunction kwako, ni lazima ulikubalie lile neno kwamba mimi nimezaliwa mara ya pili kwa njia ya imani, nimetakaswa kwa damu ya Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18, anasema katika pendo hamna hofu, maana pendo ulitupa mbali hofu, kwa sababu hofu ina adhabu. Ukishaanza kuwa na hofu ya maisha, tayari wewe unapata adhabu au unahukumiwa ndani ya moyo wako au nafsi yako. Unaanza kuona kifo kiko karibu, unaanza kuona matatizo yako karibu, unaanza kuona kufilisika kuko karibu. Mimi huwa simsikilizi shetani, hata kama nitafanya kitu kwa gharama kubwa, lakini ninajua siku moja kitanizalia matunda. Sihitaji kuangalia hasara, sihitaji kumwangalia shetani kwamba katia mkono wake. Mimi namuona Yesu ambaye aliniokoa na kunihamisha kutoka kule nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, nataka niwaambie, lazima ujifunze kusemea tatizo lako ili lisipate nafasi ya kudominate juu yako au kukaa juu yako. Matatizo hayahitaji kukaa juu yetu. Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nani? Anasema je, njaa? Anasema nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Njaa, vita, upanga, adha, magonjwa na kadhalika. Anasema la hasha, hakuna kitakachonitenga na upendo wa Kristo Yesu. Sasa basi hakuna hukumu juu yao walio ndani ya Kristo Yesu. Kitabu cha Warumi 8:1. Hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu Yesu alishatukomboa na laana ya dhambi na mauti. Hatuhukumiwi tena na dhambi ya laana, au sio? Kwa wana wa Mungu, tujue kabisa tumeokolewa kwa njia ya imani. Sisi tayari tumeshaokolewa, Tumekombolewa na hakuna ugonjwa utakaopata nafasi kwenye moyo wako, kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najifunza juu ya yule mhubiri mkubwa sana kule Korea Kusini ambaye aliweza kuibadilisha Korea Kusini ikawa tajiri kubwa sana, na akawa na kanisa la watu milioni 1. Ibada moja wanaingia watu milioni 1. Sasa sijui hilo kanisa linalinganaje watu milioni 1. Ina maana ni Kahama, kimji hiki cha Kahama ndio kanisa zima, na wote wakienda mlima wa maombi wanaenda milioni 1. Kwa hiyo aliwafundisha kutoomba maombi ya kupiga kelele ambayo hayana maana, kuombea juu ya mafanikio yao, kuombea juu ya utajiri wao, kuombea juu ya kazi zao, kukataa magonjwa. Sisi huku ukipata tatizo unasema unajua, unaanza kufikiri, unajua mjomba aliugua ugonjwa kama huu, inawezekana ni ugonjwa wa ukoo. Kila mtu anakuwa anawaza mambo ya hovyo ambayo hayana faida. Waza uzima, waza kuponywa, waza kukombolewa, waza kuokolewa. Maana wokovu ni tunu, ni zawadi tuliyopewa na Mungu bure. Hakuna mtu anayeweza kujigharamia. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mimi nikwambie, wangapi wanaokwenda hospitali? Kwa mfano ukisikia mtu amekata rufaa, ametoka hospitali ya wilaya kapelekwa Muhimbili, Muhimbili wanampeleka Mloganzila, na wanaenda hivyo hivyo hivyo, huwa wanarudi. Wakati mwingine hawarudi, ni kwa neema tu, mmoja baada ya mwingine wanaweza kabaki, lakini mara nyingi adui anataka akumalizie huko huko. Anakumalizia huko huko kwa sababu wewe huna imani na Mungu aliyekuokoa. Unaamini matibabu zaidi kuliko Mungu anayeponya. Mungu yeye ndiye anayetuponya. Sisi tunakunywa dawa kwa ajili ya matibabu na kutuliza mwili, lakini mponyaji mkubwa ni Yesu. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 wa 24, anasema nanyi mliponywa. Sisi tuliponywa kwa sababu ameahidi kwamba kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Leo hauhitaji tena kuzungumzia habari za magonjwa. Ni kweli uliugua kipindi fulani, ukapitia mahali ukapata changamoto za maradhi fulani akakupiga, lakini sasa hivi huhitaji kusimulia habari za magonjwa uliyoyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu aliweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Kupondwa kisigino na yeye kupondwa nini? Unapokutana na majaribu ya magonjwa au maradhi, ni kisigino kimefanyaje? Lakini ukija pale mbele anakuambia hivi, tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na sasa anakipondaje kile kisigino wakati tulishapewa amri ya kukanyaga kichwa, nyoka na nge na nguvu zote za yule adui? Wana wa Mungu, ni lazima tufunguliwe fahamu zetu, tuelewe kwamba kazi ya ukombozi ilishakamilishwa. Ukisoma vizuri Biblia inakuonesha kabisa kabisa kwamba msalaba, ngoja tusome kwanza, tusome Waefeso 2:14, tuanze mstari wa 11. Kwa ajili ya hayo, narudia Waefeso 2:11. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili mnaitwa wasiotahiriwa na wale waliotahiriwa, Na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa njia ya mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio narudia, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Unaona, zamani tulikuwa hatuna tumaini, zamani tulikuwa hatuna Mungu ndani yetu, kwa sababu Mungu alikuwa hajafunuliwa ndani yetu. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu iliyotufanya sisi wote mliokuwa wawili kuwa mmoja, jamani sioni vizuri, akakibomoa kiambaza cha kati kilichokuwa kimetutenga, naye akiisha kuonesha ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zile zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja, mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akatupatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Japo sioni vizuri kwa sababu ya mwanga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Kristo alifanyika kuwa upatanisho. Yeye ndiye aliyefanyika dhabihu, akatuondolea dhambi zilizokuwa zinatushtaki, na akakifuta kile kiambaza au akakiondoa kile kiambaza kilicho kinatutenga sisi na Mungu, kwa sababu zamani tulikuwa na uadui na Mungu na hatukuwa na tumaini, tukuwa na Mungu hapa duniani. Lakini kwa kuja kwa Kristo alimfunua Mungu Baba yake katika moyo wake kupitia kifo pale msalabani, akionyesha upendo wake kwa wanadamu, ili kila atakayemwamini au kila atakayeliitia jina lake apate neema ya kukombolewa au neema ya kupona. Ndio maana tunaomba kwa jina la Yesu. Hatuombi kwa jina la Mungu, tunaomba kwa jina la nani? Ukisoma vizuri Injili ya Yohana anasema jina lile, ukisoma Injili ya Yohana sura 17 anasema jina lile ulilonipa mimi lililokuwa la kwako ukanipa mimi na mimi nikawapa wao. Neno ulilonipa mimi na mimi nikawapa wao. Unaona? Kwa hivyo leo sisi tumepata neema ya kumkaribia Mungu. Tulikuwa mbali, tulioitwa wageni, ambao hatukutahiriwa kwa tohara ya mwili, lakini leo tumetahiriwa katika roho kwa njia ya kifo cha Yesu pale msalabani. Kwa hiyo hatuna sababu tena ya kuishi mambo ya zamani. Mtume Paulo anazungumza kwa nini kuyarudia au kuyarejea mafundisho manyonge ambayo hayawezi kumsaidia mtu. Na leo utaona makanisa mengi yanazungumzia habari za dhambi tu. Hawazungumzii kwamba Kristo alishatuondolea dhambi. Wanasema bado mtu ana dhambi, kwa hiyo aendelee kung'ang'ana na dhambi, aifute dhambi mwenyewe kwa nguvu zake mwenyewe.
Kuna mahali anasema hakuna mtu anayeweza kujiokoa mwenyewe hata kwa kusali, kwa kujitesa ili atoe damu yake ili aweze kupona katika adhabu ya dhambi. Leo si tumepona, tumepona, tumeokolewa. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuishi magonjwa, hatuna sababu ya kuishi dhambi, hatuna sababu ya kuishi umaskini, hatuna sababu ya kuishi mateso. Biblia inasema Yesu alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Usiishi kwa kulisema tu neno lile, lakini uliishi kwa sababu unajua kabisa kwamba mimi sihitaji kuwa maskini. Na nilieleza leo nikasema umaskini ni ile hali ya mtu kutotosheka, kuridhika na kile alichopewa na Mungu, na akakubaliana na Mungu kwamba huu ni mwanzo wa kile nilichokuwa nakitafuta, Mungu ataniongezea kingine na kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ufukara Mungu anaweza akaruhusu kwa mtu ili aje amtajirishe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini umaskini mtu anautengeneza mwenyewe, mtu anautaka mwenyewe, au sio? Twende kitabu cha Wakolosai 2:2-14. Niwashie sasa. Kwani ulisahau? Haiwezi kuwaka. Hapo sawa. Azima feni. Generator. Bwana Yesu asifiwe. 2 Wakolosai. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo hakuna hati ya mashtaka. Mwambie jirani yako, hakuna hati ya mashtaka juu yako. Dhamiri yako isikushtaki wala isikuhukumu. Ukisoma pia kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 10 na wa 31, hakuna hukumu juu yao walio ndani ya Kristo. Lakini utaona Wakristo wengi wanajihukumu kwa ajili ya maisha wanayoishi. Wanajihukumu kwa ajili ya mambo fulani fulani. Wanajihukumu kwa sababu hawana pesa. Wanajihukumu kwa sababu jana hawajala. Wakati mwingine anaweza kusema inawezekana nimemkosea Mungu. Wewe kila siku unawaza makosa, unawaza dhambi, unawaza unahukumiwa na nafsi yako. Dhamiri yako haihitaji kukushtaki wala kukuhukumu kwa ajili ya kosa lolote unalolifanya, kwa sababu Yesu alishaondoa ile hali ya kuhukumiwa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitabu cha Isaya 57 anasema hapana amani kwa wabaya. Hapana nini? Amani kwa wabaya. Wabaya wamefanana na bahari iliyochafuka, inatoa matakataka kwenye vilindi vya maji, inavileta ufukweni na baadaye inarudisha tena. Hakuna utulivu katika moyo wa mtu mbaya, na usikubali kuwa mbaya, utafanana na bahari iliyochafuka. Kwa hiyo sisi hatutaki kuishi ubaya ubaya au ubaya ubwela. Samahani wana Simba. Ubaya ubaya. Sisi hatutaki kuyaishi mazingira yale, maisha yale mabaya. Halo, tuishi yale maisha ambayo waliishi wazazi wetu. Unawasha jiko na kuni ambazo zimenyeshewa mvua, Macho yanakuwa mekundu. Ukienda mtaani wanasema mchawi, wanakupiga wanakuua. Si ndivyo ilivyokuwa huku nani Usukumani? Sababu ya kuni na mazingira magumu, hawakupenda kumuona mtu amezeeka na mvi, wanajua mchawi, aka kachawi, kaangalie macho mekundu. Kristo alishatutoa kwenye ujima huo, ujinga ule wa kuwazia watu wengine kwamba ni wachawi. Na usiwaze kanisani kwamba kuna wachawi. Watu wengi wanawaogopa watu. Mimi kuna mtu mmoja aliniambia, yaani humo kanisani, hii, yaani jana nimeona wamekuja kabisa, nimeona sura zao. Hii. Hivi unaweza ukaona ndugu yako ni mchawi eti? Ni hofu tu. Yaani mtu amejaa hofu ya kulogwa. Usiwe na hofu ya kulogwa, hakuna mtu atakaye kuloga. Biblia inasema hapana uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa nani? Ah, jamani, si ndivyo Biblia inavyosema? Sasa unaogopa mchawi? Jana alikuwa ananiambia John, alikuja pale site. Akasema mzee, kazi yote unayofanya pamoja na kukuloga lakini hujafa bado. Nikasema niwezi. Kwa sababu mimi siamini kwenye kulogwa. Siamini kwenye uchawi. Wewe uwepo na uchawi wako mimi siamini. Mimi ninachoamini nalindwa na nguvu za Mungu basi. Na malaika wananizunguka, ndicho ninachoamini. Na wewe amini hivyo. Usiishi kwa mashaka. Ukawa na mashaka. Mtu akikuangalia unajua jamaa anataka kuniroga nini? Jamaa anataka kunipigia mishale nini? Jamaa sio hata wewe achana navyo. Wewe tembea. Hata kama mtu atazoa mchanga kwenye, unasema sawa, wewe zoa hata ndoo. Zoa. Unazoa mchanga, hujazoa nyayo zangu. Kwa sababu mimi nilishakufa. Ai, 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 ai. Nilikufa pamoja na nani? Sasa utamloga mtu aliyekufa? Alishafufuka kwa sababu hayuko katika mwili. Tunaonekana katika mwili lakini tunakaa mahali patakatifu pa patakatifu. Biblia inasema tunaketi pamoja na Kristo katika ule ulimwengu wa roho. Kristo aliko na ndiko roho zetu ziliko na uzima wetu uliko. Kwa lazima ubadilishe mentality yako au mindset zako juu ya hali yako unayoishi leo. Usiishi mazingira yale ya kuona dhambi, kumuona shetani, kuona magonjwa, kuona matatizo. Alafu yakawa yanakuhangaisha, unapata shida. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu aliifuta hati. Sema Kristo aliifuta hati ya mashtaka iliyokuwa inatushtaki. Zamani tulikuwa watuhumiwa wa kwenda gerezani. Leo hatuendi gerezani tena. Aka kabibi kalikuwa kananiambia, bana kiwanja changu hakiuzwi. Kwa sababu wanakuja wanazika hapa, nakuta kuku amenyonyolewa hapa, nikakuta sijui nini ngozi. Wewe acha hivyo. Kiwanja kilikuwa hakijaona mtakatifu kakanyaga pale, uone kama atapata hela hapo. Ukiwa na mawazo ya kurogwa, utalogeka kirahisi. Ukiona kitu chako hakinunuliwi, si kwamba wachuma ulete wako pale au watu wanakurogea biashara. Mawazo yako ndio yanazuia biashara yako isinunuliwe. We amini kwamba mimi kwa kupigwa kwake Kristo mimi nimepona, biashara yangu imepona, kazi yangu itafanikiwa. Mimi si mtu wa kulala njaa, mimi si wa kuja kushinda hapa na piga piga miayo. Unaona wachawi kama si kitu. Biblia inasema mutawatafuta wala hamtawaona tena. So unawatafuta wa nini? Maadui zako walishapigwa na Yesu, wewe unawatafuta wa nini? Unaanza kutafuta wachawi. Zamani tulikuwa na maombi ya kutafuta zile roho za zamani. Tuliomba zamani, tulifundishwa kwamba anza kutafuta ukoo wako ulikuwaje na nini na nini, ni mambo tuliyofundishwa. Sasa unatafuta nini tena huko? Sisi huko tulishatoka, hatuendi kuchimbua makaburi. Haya, kama bibi yako alikuwa mchawi, ufanyeje? Usije kanisani kwa sababu bibi yako alikuwa mchawi. Alikuwa mchawi yeye, sio wewe. Ukisoma kitabu cha Ezekieli, nafikiri sura ya 34, anasema mwana hata uchukua uovu wa baba yake Halo? Wewe huwezi kuchukua uovu wa baba yako. Hata kama baba yako alikuwa jambazi, sio vya kwako. Wewe ulishazaliwa upya. Wewe ni kiumbe kipya. Sijui mnanielewa hii injili, mnaielewa? Wachungaji hawafundishagi hivi. Wanatisha watu, utaenda jehanamu, sijui jehanamu ina wewe jehanamu unaijua? Tena ukiona mtu anapenda sana mambo ya jehanamu ndio atakayekuwa wa kwanza kugeuka kuni. Atakuwa ndio kuni za jehanamu huyo. Fundisha watu waelewe kwamba Kristo alishawakomboa, alishawafia msalabani. Akianza anaanza kusifia dini yake. Dini yetu nzuri. Dini yako ilianza lini? Sasa kama dini ilianza mwaka 1903, wakati Yesu alikufa miaka 1009. Hiyo miaka mingine dini ilikuwa wapi? Kwani watu walikuwa wanaishije kabla ya hizi dini kuja? Upentekoste umezaliwa Azusa pale Marekani 1903. Alafu unaanza kusifia dini yetu ya Assemblies nzuri kuliko dini zingine. Wewe, ina maana dini zingine? Halo, Wakatoliki nao wanasema dini yao nzuri, wanapakwa majivu, wanaangukia misalaba, wanaangukia masanamu. Ukisema wanasema mume si anatusema, lakini wanajua ukweli kwamba hayo wanayoyafanya sio kweli. Kwani hamkusikia Papa juzi anawaambia msiombe kwa jina la Bikira Mariamu tena? Kwa sababu nimegundua mwanamke sio Mungu huyu. Halafu hakuwa mama wa Mungu. Kilikuwa chombo. Unaweza ukasifia kikombe ulichonywea chai kuliko mwenye kikombe. Ay. Sasa basi hakuna hukumu juu yao walio ndani ya nani? Sisi hatuhukumiwi tena na mtu yeyote. Na mtu asikuhukumu kwa habari ya kufunga Sabato, mwandamo wa mwezi, sikukuu, sijui Pasaka, hakuna. Kama mnaendelea mkafanye Pasaka. Nimesoma kaarticle fulani, mtu mmoja alikuwa anasema ukimuoa mwanamke wa Jehovah Witness utakuwa umepata dhahabu. Akaeleza kwa nini? Kwa sababu mwanamke au msichana wa Jehovah Witness haendi saruni kusuka, hapaki rangi, haombi hela za mchezo wala nini. Akataja vitu vingi, akasema utakuwa umejiokoa nafsi yako na madeni ambayo ungeingia gharama za kumtunza mwanamke. Halo. Hata msabato siku hizi ndio naona wameanza kusuka, lakini walikuwa wasukagi wala wapaki rangi. Kwa hiyo walipunguza gharama, na ndio maana siku ya Sabato ile Jumamosi hawalagi, wanakuja kula jioni Sabato ikiondoka, ili kupunguza gharama. Bwana Yesu, sijawaambia moyo ya Sabato au Jehovah Witness, ila muishi kama washindi, kwa sababu sisi tumefanywa kuwa washindi. Hakuna mshindwa aliyeokolewa, hakuna mshindwa aliyekombolewa, hakuna mgonjwa aliyeokolewa, hayupo. Wewe sasa ndio unawaza magonjwa mwenyewe kwa sababu unayataka. Mimi sitaki magonjwa na sitaki kuwa mgonjwa. Leo nilikuwa nawaambia hivi, mimi ukinipima sina kisukari, sina presha, sina utapiamlo, sina mchanganyiko wowote wa damu wala cha ukimwi sina. Kristo alinikomboa, aliniokoa. Sawa, nilipata majeraha wakati wa ujinga wangu. Haya yote niliyapata kwa sababu nilikuwa sijalitii neno la Mungu. Nilikuwa nafunga na kuomba, lakini sijui naenda wapi. Ni sawa sana mtu aliyefungwa kitambaa. Watu wengi wanakuja kwenye makanisa hawaelewi wanaenda wapi. Biblia inasema kiongozi kipofu akimuongoza kipofu wote wanatumbukia wapi? Na angalia makanisa yote na dini zote, wote ni vipofu, wanaenda mbinguni, eti wanakwenda mbinguni. Sasa unauliza mbinguni mnaenda wapi?
Dunia imeumbwa, ulishawahi kusikia mtu ameenda mbinguni? Ilinenwa habari za Ibrahimu na nani yule aliyefufuliwa na Yesu, Lazaro, kwenye kifua cha nani? Alafu tajiri aliyekuwa amemwajiri Lazaro anamwambia Lazaro, ikiwezekana uchovye kidole chako ili unidondoshee hata tu maji, maana huku ninateseka. Akasema huyu hawezi kuja huku kwa sababu duniani mnao akina Musa, mnao manabii, mna mitume kule, mna wachungaji wako kule wanaofundisha, lakini hakuna mtu atakayerudi tena duniani. Hayupo. Yupo? Hata wale tulikuwa tunawapenda baba zetu, babu zetu wapo, walisharudi. Hebu simama katika kweli yote, uamini kwamba mimi ni mbarikiwa, sio mlaaniwa, na wala mimi sio wa jehanamu. Wewe sio mtu wa jehanamu. Wewe sio kuni za jehanamu. Wewe ni mwana wa Mungu.